Asante sana Anna, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa majina naitwa Reverend Mwangi kutoka Embu, na nataka tuanze ibada yetu katika hali ya kuomba, na popote ulipo pale nyumbani, wale ambao wanatutazama, wale ambao wanatusikiza kwa redio zao ambao ni Mwangaza FM na Mwangaza TV, funga tu macho yako, ikiwezekana inua tu mikono yako kwa heshima ya Mungu tuweze kuomba ili tuanze ibada. Bwana wa majeshi na Mungu mtakatifu uishie milele, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Neema na utukufu zikurudie mfalme wa ajabu. Mbele zako twainama Mungu mwenye nguvu. All the way tumekuona mfalme wa amani. Tumepitia magumu na mengi, na baba yetu haujatuacha mfalme wa ajabu. Ni wewe Mungu Ebeneza, ni wewe Mungu Jehova Nisi, ni wewe Mungu usiyeshindwa. Tumejipeana kwako dakika ya sasa tunapoanza ibada hii, mfalme wa ajabu, ukatuongoze kwa sababu ni wewe kiongozi wa maana. Wewe ndiye kiongozi usiyeshindwa, mfalme wa ajabu. Mbele zangu kuna watumishi, mfalme wa amani, enda ukawajaze na neema na kibali chako. Lolote watakalolisema katika haya madhabahu, Bwana, yakawe yametokana kwako mfalme, yakawe ni sauti yako Jehova Jire. Kile ambacho mfalme watatunenea, wakinena baraka wacha na zikatufuate, wakituonya kupitia vinywa vyao, wacha tukaonyeke na tukafuata njia zako, wakitukemea kwa ile hali ya mahubiri, wacha tukatii na kunyenyekea, wakitubariki wacha tukabarikiwe. Kile ambacho nimekataa mfalme wa amani ni kila roho ya confusion, maroho yanayoinukia ibada yote nimeiyanyamazisha, nimesema hana nguvu na hana uwezo. Maroho ya angani, maroho ya baharini, mapepo yanayotawala nyikani, mapepo ya uoga na hofu, yote inyamaze na iweze kutulia. Yesu, chukua ushukani, tawala kuanzia sasa hadi tamati, mfalme wa amani. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia tunapoanza, mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Shout a big amen. Ukiwa pale nyumbani, shout a big amen. Sasa tuko katika kanisa ambalo tumepewa madhabahu mahali hapa, na mwanzo before niseme jambo lolote ndio tupate mwelekeo, nataka kwanza wachungaji wajiseme majina yao na mahali ambapo wanahudumu kwa heshima, na najua Mungu uzima atawabariki wachungaji, na tutaanza na Reverend tukienda hivyo, na Mungu atawabariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Reverend Dr. JB Mwangi na hudumu katika ACK Anglican Church of Kirinyaga katika parokia ya Kiamutugu.
Amina. God bless you mtumishi, na karibu sana katika ibada ya leo. Apostle.
Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naitwa Apostle Patrick Gitundu na hudumu na kanisa linaitwa Jesus Folk Sanctuary, liko katika mji unaojulikana Chicago, siku hizi tunauita Peniel, na pale mimi ndio mwanzilishi na askofu wa lile dhehebu kanisa. Bwana awabariki.
God bless you na karibu sana Mwangaza TV. Mchungaji, chukua ushukani.
Thank you, thank you. Nashukuru sana Reverend Mwangi.
Asante.
Mimi naitwa Reverend John Joe Gashungi kutoka upande wa Embu Town na hudumu katika kanisa linaitwa Calvary Worship Center, pahali ambapo panaitwa Majimbo, Embu Town.
God bless you mtumishi. Na nataka nikuandae kwa sababu hatuna muda wa kutosha, mtazamaji na msikilizaji wangu. Na leo kama kuna jambo ambalo limeishi kukulemea, Jehova ataongea. Umeishi kushindwa, umeishi kulemewa, umeishi kujidharau. Leo Mungu wako ameshuka, amesikia kilio chako, masaibu ambayo umepitia maishani. Nataka nikutie nguvu, nikuambie ya kwamba hakuna aliye kama Mungu. Kuna sauti nyingi ambazo umesikia, kuna mambo mengi ambayo yameongewa, hata hali ya maisha yamekuwa yakikusonga, lakini nakwambia jitayarishe, kwa sababu baada Ya neno la leo, baada ya ibada ya leo utaamka na utajipeleka. No matter ni nani aliongea kinyume na wewe, no matter ni nani amekufinyilia. Leo taabu na kisirani, madhabahu yaliyoinuka kinyume na wewe yatanyamaza na yatakupisha.
Amen.
Hebu sema nipishe nipite.
Nipishe nipite.
Asema kwa sauti, nipishe nipite.
Nipishe nipite.
By the way, kila jambo liko na msimu wake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahia.
Kabisa.
Kilio ni cha usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
Amen.
Mpendwa, naona asubuhi yako imeingia.
Oh,
Asubuhi yako imeingia. Madeni yataisha.
Kabisa.
Wakati mnenaji atasimama hapa, ataongea na mbingu litafunguka.
Amen.
Mbingu litafunguka. Wewe ambao unauliza njia itatoka wapi, kuna njia na kuna mwangaza.
Amen.
Leo utaangaziwa. Shout a big amen.
Amen.
Ninaposema hivyo, nataka mchungaji ujitayarishe, uje utulishe kwa mkate wa siku ya leo, na Mungu wa neema atakubariki. Si mimi nahubiri, kuna mchungaji na ako tayari. Karibu dadi.
Hallelujah.
Amina.
Blessed be the name.